CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Tembelee maabara. Huyu ndio mkuta anaitwaje huyo? Wakati kuna mapambano ya CORONA, tunapambana kuboresha miundombinu. Jamani, umeona vitu hivi? Maabara hii ni nzuri sana. Nafikiri katika wilaya yetu ya Misungwi hamna maabara nzuri tena kama hii. Na nafikiri hata kwingine ukiangalia mkoa wa Mwanza unaweza kuzihesabu chache, ikiwezekana ukakosa kabisa. Kwa ni maabara mojawapo nzuri na ya kisasa sana. Wakati janga la CORONA linaanza, tukasema badala ya kupumzika na kuanza kusubiria CORONA itaisha lini, sisi tukaanza kuhamasishana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya maabara. Na mojawapo wao ASAP nao wakawa committed kwa ajili ya ujenzi wa maabara hii nzuri. Tukashirikiana na jamii yetu, tukashirikiana na serikali, na sisi tukasema tulete vifaa, na tumevileta vifaa vyote na vikabidhi vyote. TANESCO nao akasema tunaleta umeme, na umeme nao wameleta. Kwa kweli tunategemea baada ya hapa wanafunzi wetu watakapofunguliwa shule watakuta mabadiliko makubwa. Maabara ikiwa tayari iko vizuri na ya kisasa, na hata wenyewe najua watashangaa. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba maabara hii kwanza itainua kiwango cha ufaulu na itajenga uwezo wa wanafunzi kujiamini katika masomo ya sayansi. Wanafunzi wengi walikuwa wanachukia masomo ya sayansi hata tu kwa sababu walikuwa hawana sehemu ya kufanyia practical. Lakini kwa sasa wanafanya practical, watafanya practical kwa kujiamini na vifaa vyote vikiwepo tayari vikiwasubiria wao. Sambamba na ufaulu kuongezeka, lakini walimu watakuwa na maabara nzuri ambayo inawashawishi wao kufundisha kwa bidii na kwamba vitendea kazi vipo. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba itakuwa ni motisha kwa walimu na wanafunzi wote ambao watakuwa katika shule ya sekondari Idetemya. Kwa rai yetu kwamba walimu ambao watakuja kutumia maabara hii, wanafunzi ambao watakuja kutumia maabara hii kutunza vitu hivi vilivyomo pale. Hatutaki kuona inachuja, iendelee kuwa hivyo hivyo, ili kila anayekuja aone kwamba yuko Idetemya Sekondari.
Sasa hivi shule zote za sekondari kwanza tunashauriwa na tunasisitizwa kwamba tuwahimize wanafunzi wasome masomo ya science. Na masomo ya science huwezi kuyafanya kwa vitendo kama huna maabara. Kwa hiyo ni hitaji la msingi kabisa katika shule zote. Kwa na sisi kama watu ambao ni wadau tunafanya kazi katika kata hii na tunasaidia shule hii ya sekondari. Moja kati ya kipaumbele ambacho tulikiweka ni kuhakikisha kwamba tunahakikisha shule hii inakuwa na maabara ya kisasa ili wanafunzi waweze kujifunza vizuri na vile vile tuweze kutoa motisha kwa wanafunzi kupenda masomo ya science.
Shule yetu hii ilianzishwa mwaka 2007 ikiwa na wanafunzi kama 100. Kwa hiyo hali ya ufaulu hapo mwanzo haikuwa ni nzuri, lakini baada ya ufadhili kutoka ASAP Maendeleo ya shule yamekuwa ni mazuri, ufaulu umeongezeka, na baada ya tunategemea kukamilika kwa maabara ufaulu utakuwa juu zaidi kwa masomo ya sayansi, kwa sababu kabla ya hapo hatukuwa na maabara wala vifaa vya kujifunzia. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba hii maabara pamoja na uwepo wa mabweni umeweza kusaidia kwanza kupunguza idadi ya mimba kwa watoto wa kike, lakini vile vile ufaulu kwa watoto wa kike umekuwa ni mkubwa ukilinganisha na kipindi cha nyuma kabla ya ufadhili wa ASAP.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, corona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.